Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV? Nikupongeze wewe ambaye tayari umesha subscribe. Of course umefanya jambo la kishujaa, jambo la muhimu kabisa, hakikisha unakuwa karibu na ulimwengu wa habari. Tunafahamu ligi kuu ya NBC imetamatika na Young Africans ametangazwa kuwa bingwa mara 30 sasa katika rekodi tangu ligi hiyo ianzishwe. Lakini tunafahamu pia ametetea taji lake la Azam Sports Federation ambao maarufu sasa hivi kama kombe la CRDB, ambapo aliifunga klabu ya Azam kwa mkwaju wa penalty pale Amani Zanzibar siku kadhaa zilizopita. Baadhi ya wachezaji wamepewa likizo, lakini tunafahamu uongozi ama viongozi wa timu bado wana jukumu la kuhakikisha kwamba vilabu vyao vinaendelea kusuka majeshi kuhakikisha msimu ujao inakuwa ya tofauti. Sasa kuna taarifa ambayo inazungumzwa kuhusiana na hatima ya kocha wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi kufuatia kile kinachosemekana kuwa mkataba wake na Young Africans umefika tamati ama umefika ukomo, kwa maana Young Africans walimsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja na amefanikiwa moja majukumu aliyopewa kutetea mataji ya ndani ambayo Young Africans waliyatwaa ukiacha ngao ya hisani ambayo mtani wao Wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kuichukua pale Mkwakwani Tanga kwa hatua za penalty. Sasa ukweli kuhusiana na jambo hili ni kwamba mabosi wa Young Africans chini ya rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said wameendelea kufanya vikao na kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi aliyemaliza mkataba wake ili asalie kikosini hapo, huku Mwargentina huyo akihusishwa kuondoka kwenda kutafuta changamoto nje ya klabu hiyo. Yanga alimsainisha Gamondi mkataba wa msimu mmoja akichukua mikoba ya Mtunisia Nasreddin Mohamed Nabi ambaye alipa mafanikio makubwa Young Africans, na baada ya hapo alitimkia zake kule nchini Morocco ili kutafuta marisho mapya. Ndicho ambacho kinaendelea kwa kocha Miguel Gamondi baada ya kumalizana na Young Africans, na yeye ameona kuna nafasi ya kutoka nje ya Tanzania na kwenda kutafuta changamoto nyingine, lakini ni kwamba Young Africans bado wanamhitaji. Kinachoendelea sasa hivi klabuni hapo ni kuhakikisha Mwargentina huyu anasalia kwenye kikosi cha Young Africans ili kuonoa mabingwa wa muda wote nchini Tanzania. Nazungumzia klabu ya Young Africans. Taarifa ni kwamba klabu za Afrika Kusini ndizo zinazompa kiburi zaidi kocha Mwargentina huyo Miguel Gamondi, huenda akatimkia Afrika Kusini. Klabu kama Mamelodi Sundowns wametajwa, baadhi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs ikihitaji huduma ya kocha huyo, lakini Young Africans bado wana nia yao. Sasa moja ya vigogo wa timu Young Africans aliiambia Sihami Online TV kuwa Yanga haijakata tamaa kuhusu kumbakisha kocha huyo, lakini jambo ambalo linazidi kuwa gumu kutokana na mhusika mwenyewe akihitaji kuondoka ili kutafuta changamoto nje ya klabu Young Africans. Sasa siku ya jana Yanga na Gamondi walitarajiwa kukutana katika kikao cha mwisho ambacho kitaamua hatima ya kocha huyo kama kusalia Jangwani ama ataondoka nje ya viunga vya Jangwani. Ni taarifa ambayo imetengeneza sintofahamu kubwa kwa mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho wamekiona kwa kocha huyo mwa Argentina na kile alichokifanya akiwa na uzi wa wananchi wa kijani na njano. Moja ya mafanikio makubwa ni kuwapeleka hatua makundi. Tunafahamu Young Africans miaka 25 aliwachukua ili kutinga hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini akaenda mbali zaidi akaifikisha Young Africans hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League. Tunafahamu Nasreddine Nabi aliipatia mafanikio Young Africans, lakini hakuweza kuivusha Young Africans kwenye hatua makundi na wala kuifikisha robo finali. Huenda hiki ambacho Miguel Gamondi alichokifanya ndio kinawasukuma zaidi mabosi Young Africans kuhakikisha anabaki kutokana na project yao ambayo wameiweka na baadhi ya wachezaji ambao wanawasajili wana target kuiona Young Africans ikienda mbali zaidi ya hapa ilichofika. Sasa nini cha kufanya? Kitu kimoja ambacho nakiamua ni kuhakikisha wanabakisha majeshi yao yote ambao wamedumu nao kwenye msimu uliopita. Tukinukuu kauli ya Engineer Hersi, rais wa Young Africans, wakati Young Africans wanafanya paredi la ubingwa, alisema wachezaji wake wote ambao wamedumu kwenye msimu ulioisha wataendelea kusalia, lakini watu wote ambao wamehusika kwenye mafanikio ya Young Africans walivyoyapata kisha watabaki. Ndio kimoja wapo ni kumbakisha kocha Miguel Gamondi. Young Africans wamepanga matarajio yao kuiona Young Africans inakuwa timu ya kwanza kuleta kombe La michuano ya klabu bingwa barani Afrika, iwe shirikisho ama klabu bingwa Afrika, maana Champions League hapa nyumbani. Taarifa ambayo inazungumza sana hatima Gamondi na Young Africans mpaka sasa kijaeleweka, na mabosi wa Young Africans wanafanya juu chini kuhakikisha wanambakisha Mwargentina huyo ili kuona msimu ujao atakuja na kitu gani kipya, kwamba watafika hatua ya nusu fainali, maana ndio malengo yao kama robo, ikiwa tayari Young Africans ameshatinga kwa mara ya kwanza. Nini kitajulikana kuhusiana na hatima ya Miguel Gamondi? Endelea kusalia hapa Sihame Online TV, tuna lengo la kufanya uwe update kuhusiana na vile ambavyo vinatokea kwenye vilabu mbalimbali hapa nchini, kuhusiana na masuala mbalimbali ya soka. Tunafahamu sasa hivi masuala ya tetesi yamekuwa yakishika hatamu zaidi. Kwa hiyo usikae mbali na Sihame Online TV, hakikisha umesubscribe, umecomment pale chini, lakini turn on hiyo alama ya kengele ujihakikishie nafasi ya kupata taarifa zetu kwa wakati tu mara baada ya sisi kuwa tumezituma kwenye chaneli yetu.